Mai Mahiu kufikia sasa ni watu 71 huku zaidi ya watu 90 hawajulikani waliko, leo ikiwa ni siku ya pili ya uopoaji wa maiti. Mamia ya watu wamekita kambi katika shule ya sekondari ya Ngea ambapo huduma za kibinadamu zinatolewa na serikali kuu, serikali za kaunti na wadau wengine. Brenda Wanga amekita kambi katika eneo hilo na sasa tunaungana naye mubashara kwa maelezo kamili. Brenda,
Naam, Swale, tuko katika eneo la mkasa wa mafuriko hapa Mai Mahiu, shule ya upili ya Ngea, ambapo shughuli za kuwasaidia wale walioathirika na mkasa huu zinaendelea. Kufikia sasa ni kwamba tumeweza kuona mwili mmoja zaidi ukiopolewa kutoka kwa eneo hilo la tukio. Kwa hivyo idadi hiyo ya watu ambao wamefariki huenda ikaongezeka, huku shughuli hizo za kuopoa mili zikiendelea katika eneo lote la tukio la mafuriko haya yaliyotokea siku ya Jumapili kuamkia Jumatatu. Kiasi ni kwamba shughuli hii imewaleta pamoja maafisa wa serikali kuu, maafisa wa kaunti wanaoshughulika na mambo ya majanga, vilevile mashirika ya kibinafsi kama vile Red Cross ya kutoa msaada ambao walifika hapa kuanzia jana. Tumeweza kuongea nao kutueleza kwamba shughuli ya kujaribu kuwasaidia watu kutambua iwapo wapendwa wao wamefariki ama miili yao imepatikana.
kama unanisikia? Naam, inaonekana tumepoteza mawasiliano ya